Chaupele. Hapo kale katika nchi moja ya kifalme kulipata kuwepo na mfalme mmoja aliyotawala kwa hekima. Mfalme huyo aliitwa Mfalme Lando. Mfalme huyo alipenda sana kutega vitendawili vya aina mbalimbali, na kila mwaka alitoa zawadi kwa mshindi anayeweza kutegua vitendawili kutoka kwake. Pembezoni na kasri la kifalme ilikuwepo familia ndogo ya watu watatu. Alikuwepo msichana mmoja mzuri aliyoitwa Anna. Mwingine alikuwa ni shangazi yake na Chaupele, na Chaupele mwenyewe ambaye alikuwa amejawa na upele mwili mzima. Kutokana na sura ya Chaupele kuchukiza mno, familia hili iliweza kumtenga na kumwachia Chaupele aweze kufanya kazi peke yake, na huko mwanaye Anna asifanye kazi yoyote. Siku moja mnamo mwa masiku, Chaupele akiwa akiendelea kufanya kazi zake za kusafirisha mazingira ya pale nyumbani, mama na bintiye walikuwa sebreni wakiteta pamoja. Binti yangu Anna mrembo kuliko wote katika nchi hii ya Bergeti. Nakupenda sana kweli kweli binti yangu. Nina shauku kubwa ya kuona siku moja ukilivalia shera ndani ya kasri la mfalme na kuwa malkia wa nchi hii. Hakika litakuwa jambo la kukupendeza sana mwanangu. Sitamani hata siku moja ushike hata sehemu ya ufagio ya nyumba hii. Nataka huyu binti siyompenda kabisa, Chaupele, hatakuwa akifanya kazi zote za hapa nyumbani. Wewe baki tu mwanangu katika chumba chako cha faragha, huku ukilala usingizi mnono. Utasubiri chakula endapo kikiwa kikiiva, wewe utakuja hapa sebreni na kujilia chakula chako maridadi. Burudika mwanangu, wewe ndo binti pekee kwangu. Achana na huyo mtoto mbaya usiyompenda Chaupele. Anna kufanya kazi yoyote ya pale nyumbani, lakini Chaupele yeye akageuka kuwa punda katika nyumba ile. Alizifanya kazi zote za pale nyumbani. Siku moja Chaupele akiwa pembezoni mwa nyumba alianza kumfikiria sana mamake.
Hali hii itaisha lini? Nimekuwa mtumwa wa hii nyumba, sidhani hata nifanyeje. Yaani usiku nalala nimechoka kweli, na asubuhi naamka mapema kuliko wote. Jamani, natamani sana kama mamangu angekuwepo, nisingekuwa mtu wa namna hii mimi. Wamekuwa wakinitenga kila siku, mimi ndo wa kufanya kazi za hapa nyumbani. Jamani, sina msaidizi.
Siku moja mnamo mwa masiku, Chaupele alilala fofofo. Hii ni kutokana na kuwa alikuwa analala amechoka sana kutokana na kazi anazozifanya kwa kutwa nzima. Shangazi yake alichukia sana kuona yeye kaamka wa kwanza, angali Chaupele bado kalala katika kitandani mwake.
Chaupele, we Chaupele, nakuita unajifanya unisikii sio? Nimekwambia hamka mara moja. Huoni kwamba hujafanya kazi yoyote? Chaupele, Chaupele.
Baada ya muda, Chaupele naye akaweza kusikia sauti ya shangazi yake. Hivyo akaamka upesi akihema kwa haraka ili aweze kumfikia shangazi yake na kujua kunani tena kwa shangazi yake huyu.
Shikamoo shangazi, samahani leo nimechelewa kuamka shangazi. Naomba unisamehe shangazi. Nimepitiwa na usingizi shangazi. Tafadhali shangazi, nisamehe, ilikuwa sio nia yangu ya kulala mpaka saa hii.
We Chaupele, muda wote nimekuita kwamba ulikuwa unisikii? Wewe ni kiziwi? Ha? Nakuuliza, wewe ni kiziwi? Mara zote naita naita, wewe ungali bado umelala. Ndio maana una sura mbaya sana. Nitokee machoni mwangu upesi. Nenda huko kafanye kazi.
Hakika Chaupele alikuwa ni binti mvumilivu sana. Hakukata tamaa hata mara moja. Aliendelea kuzivumilia tabu na shida zote anazozipata pale nyumbani kwa shangazi yake. Na siku moja binti yake na shangazi yake, yaani Ana, alianza kumdhihaki Chaupele. We Chaupele, ungekuwa unajua jinsi gani ninavyokuchukia mimi, ungekuwa ushaondoka hapa nyumbani kwetu. Yaani nakuchukia kuliko kitu chochote. Hasa nikitazama sura yako hiyo na mimacho yako inakukodoka kama mjusi kabana mlango. Mwili wako mzima umekuja upele. Yaani sikupendi hata mara moja. Natamani uniondokee hapa nyumbani kwetu. Na nitafanya kila kitimbwi nihakikishe unaondoka hapa nyumbani. Kama ilivyokuwa desturi ya Mfalme Lando ya kutega kitendawili kimoja kila mwaka. Na zamu hii aliandaa zawadi nono kwa yule atakayeweza kutegua kitendawili atakachokitoa. Eni wananchi wangu wa taifa hili takatifu, ni mimi mfalme wenu Elando. Sasa nimekuja kuwategea kitendawili kwa mara nyingine. Na zamu hii zawadi ya mara hii nono kweli kweli. Kwa kuwa kijana wangu sasa amefika umri wa kuoa, na mimi nataka atakayeweza kutegua kitendawili hiki hakika atakuwa malkia wa nchi hii, na kijana wangu atakuwa mfalme wa nchi hii. Na kitendawili chenyewe sio kingine bali ni mvua imeninyeshea mwili mzima kasoro uku. Hiki ndicho kitendawili changu. Yoyote atakayeweza kukitegua hataweza kujinyakulia kitita cha kuolewa na mwana mfalme. Taarifa za kutegua kitendawili cha mfalme ziliweza kufika kila pahali mwa nchi ile, na mama Ana alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kumtegulia mwanaye kitendawili kile ili aweze kuolewa na mwana mfalme. Mwanangu Ana, ile ahadi niliyokuahidi muda mrefu ya kuolewa na mwana mfalme sasa naona inaenda kutimia. Mfalme hatimaye ametega kitendawili chepesi sana, na akaahidi kuwa yule atakayeweza kukitegua kitendawili hiki basi atapata bahati ya kuolewa na mwanawe. Na mimi hii bahati silali mlango wazi. Jibu lake ninalo. Ho, mamangu mpenzi, hili ni jambo la furaha kwangu na ni jambo litakalonipa heshima katika nchi hii. Sasa naenda kuwa malkia mwanamfalme. Jambo la kufurahisha sana mamangu. Nakupenda mama. Mama Ana na binti yake Ana hakika walikuwa na shauku ya kufika kasrini kwa mfalme. Hivyo waliavalia mavazi yao maridadi kisha kuifunga safari kuelekea katika kasri ya mfalme. Ana alivalia nguo maridadi kisha na kofia kichwani, na hivyo safari ikawa imeanza kuelekea katika kasri la mfalme ili waweze kutunikiwa zawadi waliokuwa wakiitaka wao. Chaupele yeye alisalia nyumbani akiwa na mawazo tele kweli kweli.
Nimebaki mwenyewe nyumbani, na mimi nilitamani kama ningeweza kupata bahati ya kuolewa na mwana mfalme. Sijui bahati hii itakuja kweli.
Angali Chaupele akiwa anaendelea kujifikiria mwenyewe, mara hakaja ndege mmoja wa ajabu sana.
Chaupele, usihuzunike. Mimi ni rafiki yako, na leo nataka nikuoneshe maajabu ambayo hujawahi kuona. Hivi unajua wewe ni binti mzuri kuliko Ana? Hivi unajua kwamba wewe utaolewa na mwanamfalme? Najua kuwa hauamini kabisa, lakini hili jambo ni kweli. Hebu tazama mavazi yako sasa.
Oh, siamini.
Unajionaje? Mrembo sio?
Siamini kama mimi ni mzuri hivi.
Sasa ni wakati wa kukwambia jibu la kitendawili. Hakika kikariri, usije ukasahau kabisa.
Ili uweze kuwa malkia wa nchi hii.
Hakika gauni la Chaupele lilikuwa zuri la kuvutia. Hakuna yoyote aliyewahi kupata kuvaa gauni la kifahari kama alilokuwa amelivaa Chaupele. Na sasa safari ikaanza ya Chaupele kwenda kule kasrini kwa mfalme. Ana pamoja na mamake wao walikuwa ni watu wa kwanza kufika pale kasrini kwa mfalme. Lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kukitegua kitendawili cha mfalme, hivyo wakawa wameshindwa. Mama Ana, binti yako ameweza kushindwa kutegua kitendawili changu. Hivyo bahati sasa si yake tena. Ngoja tumngojee mtu mwingine atakayeweza kutegua tena kitendawili hiki. Niye sasa mmeshindwa. Mama Ana pamoja na mwanaye Ana waliweza kuambulia alama sifuri kwa kushindwa kutegua kitendawili cha mfalme. Lakini punde mara akaingia binti mrembo aliokuwa amevalia viatu vya fedha na gauni zuri lenye vipepeo vyenye kumetameta, huku gauni hilo likiwa limesheheni maua kila pahali, bila kusahau taji kichwani na nywele ndefu zilizosokotwa vizuri.
Mtukufu mfalme, jina langu naitwa Chaupele. Nimekuja kutegua kitendawili chako kinachosema mvua imeninyeshea mwili mzima kasoro huku. Jibu lake ni kwapani.
Hakika umejibu vyema binti Chaupele. Karamu kubwa iliweza kuandaliwa nyumbani kwa mfalme na Chaupele akapata bahati ya kuolewa na mwanamfalme. Baada ya miongo kadhaa, Chaupele alikuwa malkia wa nchi ile na kijana wa mfalme akawa mfalme wa nchi ile. Na hadithi yangu imekomea hapa.